We muache tu, maisha yatamnyoosha. Na ninavyomjua Keni hawezi kufanya kazi kabisa yule. Muda wote anawaza wanawake. Japokuwa sisi vijana tunazao wahenga, ila msemo wao una ukweli ndani yake. Mkataa pema baba yako namuita.
Kidawa, umepata wapi mamlaka ya kuingiza mgeni kwenye nyumba yangu bila kunipa taarifa?
Samahani mume wangu, kweli nimekosea kumleta mgeni bila taarifa yako, ila nami ni rafiki yangu, alipata matatizo ya ghafla, nikaona bora nimsaidie kwanza, nikashindwa kukupigia simu kwa wakati.
Kwa hiyo unajifanya mama huruma sana. Wewe umekuwa shirika la msaada. Amekosa marafiki wengine wa kumsaidia hadi uje umsaidie wewe.
Nalijua hilo, ila ndo imeshatokea. Naomba tumsaidie hapa kwa muda mpaka hali itapokuwa sawa, basi nitamruhusu aende nyumbani kwake.
Mimi sijaipenda tabia yako ya kufanya vitu bila kunishirikisha.
Naomba unisamehe na kwa haitojirudia tena. Basi nisamehe na wewe.
Odo, vipi tena? Mbona na mabegi? Huko ulipotoka kuna usalama kweli?
Hakuna hata usalama.
Hakuna usalama kivipi?
Kiufupi mimi ndoa imenishinda.
Sasa ndoa imekushindaje tena? Na wakati ndoa yenyewe ndo kwanza changa. Hata miezi 6 haina.
Wewe acha tu. Yaani mwanaume niliolewa naye ana mambo ya kitoto sana. Yaani mwanaume mzima hata nguo yake ya ndani anategemea anunuliwe na mama yake. Hela ya matumizi ni mama. Yaani kila kitu yeye pale ni mama mama mama.
Makubwa. Basi utakuwa umeolewa na last born, vitoto vya mwisho. Maana hivyo ndio huwa vinapendaga kudekadeka.
Hata kama bwana kuna umri wa kudeka, lakini ukishakuwepo mtu mzima, hayo mambo inabidi uachie watoto wadogo. Yule ni baba wa familia, lakini akili zake kama mtoto wa chekechea.
Pole sana. Kipindi kile ulivyoolewa, uliniambia kuwa nitakuja kupajua kwako, lakini nimeona kimya mpaka leo.
Tulipata msiba pale nyumbani. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana, ndio maana ukaona kimya.
Basi sawa, karibu ndani.
Ochu, mama amesema hataki kusikia chochote kuhusu wewe wala ya mahusiano yetu. Na amesema kama tutaendelea basi atamwambia baba.
Ji, wewe wala hata usijali kuhusu hilo. Alafu mimi nimeshajua tayari kwamba mama yako ni mkali. Na najua pia kwamba ana hasira sana katika hichi kipindi. Ila hiyo haimaanishi kwamba sisi tuachane. Na kinachotakiwa kwenye maisha ni kuwa na msimamo. Kwa sababu kila siku yani au siku yoyote inaweza ikatokea changamoto ambayo ikapelekea hata kutaka kukatisha tamaa. Lakini ukiwa na msimamo kila kitu baadaye kitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani muda utakapofika mama yako ataelewa tu. Mimi nina hiyo imani je. Usijali wala nini.
Sidhani, maana mamangu ni mtu wa msimamo sana. Sijui kama atakuja kukubali haya mahusiano.
Sasa kwa hiyo kwani uko tayari sisi tuachane?
Hapana Ochu. Mimi nakupenda sana.
Kweli?
Ndio.
Ji, hata mimi nakupenda sana. Na pia mimi siogopi chochote kile kitakachotokea. Kwa sababu nina nia njema na wewe kwenye mahusiano yetu. Sina nia hata ya kukuchezea wala kukuharibia maisha. Kwa hiyo hata kama babako akija kujua, mimi niko tayari kukabiliana na chochote kitakachotokea. Lakini pia sina uhakika kwamba babako naye pia atachukia. Inawezekana kama mama yako tu ndo amepinga, lakini babako akaja akakubali. Kwa mimi ninachokusisitiza, sisi tuendelee kuwa na msimamo tu kwenye mahusiano yetu. Au unasemaje?
Sawa. Asante kwa kunipenda.
Ji, wewe wala hata usijali, kwa sababu kwa huu upendo ambao nimekupa, yani ni kama robot wa upendo wangu. Bado Ji, mimi sijakuonyesha upendo wangu wote. Na nina imani siku nikija kuonyesha upendo wangu wote, wewe ni lazima utachanganyikiwa.
Ochu bwana. Basi nipende mpaka nichanganyikiwe.
Sasa shida ukichanganyikiwa na upendo wangu G, sidhani kama utakuwa unafanya shughuli zingine. Maana kila saa itakuwa unaniwaza mimi tu. Kwa hiyo cha kufanya, malizia masomo kwanza. Kuhusu swala la upendo, wala hata usijali. Upendo wangu wote mimi upo kwa ajili yako. Usiwe na shaka kabisa G wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ulivyo na macho kuniita, so siku so mchana saa 6, licha kwepo pepo baridi, joto lako linanifaa. Furaha yangu kwenye huzuni, rafiki yangu kwenye shida, hata sijui nini ni amenipa, maana nampenda kupitiliza. Safari yetu imejawa na furaha, mimi nawe tunapendana, so sije kuniumiza. Dhahiri mpenzi utanichanganya, sikubali hata yapite masaa.
Aya, kulikoni mwenzetu? Una shida gani? Alafu mimi sijakuzoea hivyo. Wewe sio yule 45 unakujua mimi.
Unajua nini nilichogundua katika hii dunia? Huwezi kumridhisha binadamu. Kwa sababu najitahidi kadri ya uwezo wangu kumridhisha Madamu Haisam, ila ndo kila siku nazidi kuharibu, baada ya kujenga na bomoa.
Mbona sikuelewi? Usitaki kuniambia kuwa tayari usharibu tena kazini.
Hauwezi kunielewa mdogo wangu, maana mimi mwenyewe nazidi kuchanganyikiwa. Najitahidi kufanya kazi kwa bidii, ila yaani madam aliniambia Mwarabu asiingie ndani. Nimefanya kazi yangu vizuri, Mwarabu kaja pale kashobokea geti, nikaambia hapa ili geti ukigusa Mwarabu nakupa vichwa vya kila rangi. Mwarabu mbishi bwana. Si unajua dada yako nilivyokopo namba. Nikamzingua, nikamwasha kweli. Jebu light, KO Mwarabu kakaa mbio. Nikarudi ndani kumwambia madam, madam kazi yako nimefanya vizuri. Ah. Kwa nini umpige Mwarabu? Kaanza kuniwashia moto. Sasa maisha gani? Kataka alichokitaka nimekifanya kama alivyotaka. Naenda kumpa taarifa na mimi takataka.
Dada, kila siku nakwambia ukitaka kufanya kitu fikiria kabla ya kutenda. Haya, unampigaje mpenzi wa bosi wako?
Yaani sio mpenzi wa bosi wangu tu. Yoyote akijichanganya mbele yangu akaleta masiala katika kazi yangu, dogo unanijua, namvuruga vibaya. Na huyo Mwarabu afanye manjegeka yake, afanye manjegeka yake, lakini mimi na yeye mguu kwa mguu mpaka ni drive. Mpaka ni drive. Asinichanganye mimi akili yangu.
Ila usiwaze. Everything will be okay. Just calm down, be cool. Bila kusahau, sheria yetu ni ile ile, 45.
Mtafutaji achoki. Tazama tulowasonao twawaona kwa video. Mungu Baba tubariki na situwe kama wao. Changu kilikuwa chao cha kwao mbona chako. Maswali mengi kichwani alama ya mshangao. Na nikipata nanuna wanaumia roho zao zinauma. Nilichopanda mlivuna, sikutangaza nilikaa kimya. Mimi nilizani tajiri utanifaa kwa ziki, kumbe tajiri mnafiki wewe unifai. Ndo maana ukanisaliti ukaona kipata iti nitapendwa na mashabiki wotoboi. Ila naamini one day yes, one day yes, one day yes. Mimi naamini one day yes, one day yes.
Okay, sawa. Nipatie dakika 10 nitakuwa nimeshafika hapo. Baby, nimepata simu ya kazi. Hivyo natakiwa kuwahi haraka sana.
Imefika muda wa kujivinjari mimi na wewe, unaniaga unataka kutoka. Uko serious kweli? Mimi ni mwanamke. Ninahitaji haki yangu ya msingi kama wanawake wengine wanavyopewa haki zao za msingi. Ninahitaji mapenzi kutoka kwako. Hizi hela ni muhimu, lakini uwepo wako kwangu ni maisha yangu ndo muhimu zaidi.
Hivi unajisikia unavyoongea au unaropoka tu? Eh? Hiyo nguvu ya wewe ya kufanya mapenzi unaipata kwa sababu umeshiba. Ungelikuwa na njaa ungepata nguvu ya kufanya mapenzi? Sina kuuliza. Badala ushukuru kwamba umepata mwanaume anayekupambania. Eh? Wanawake wenzako wako huko nje wanajiuza, wanaitafuta hii pesa. Afu leo unaniambia kwamba eti unahitaji muda wa kupumzika na mimi, unahitaji muda wa kulala na mimi. Unataka kulala na mimi ili ugundue kitu gani? Sikiza nikwambie kitu. Huu sio muda wa mapenzi. Huu ni muda wa kazi. Acha nikaifanye kazi.
Nyao.
Ah, nimekumbuka kitu. Hiyo pesa najua haitoshi. Nikifika kazini nitakutumia pesa nyingine ili uweze kununua mahitaji yote ya humu ndani. Sihitaji uteseke kwa chochote.
Hayo ndo matokeo ya maamuzi yako. Kila uamuzi unaofanya kwenye maisha yako, mwisho wa siku huwa na matokeo yake. Yanaweza kuwa mabaya au mazuri. Fina, haya yote wewe mwenyewe ndio umeyakaribisha tena kwa mikono miwili.
Najuta Mawese, najuta. Tafadhali naomba unisamehe. Keni ananipiga sana, imebaki kidogo tu aniue mule ndani. Kama isingetokea mtu kuja kunisaidia, basi mimi ningekufa.
Hizo habari za yeye kukupiga, hayo ni maisha yenu, siwezi kuwaingilia. Halafu hivi ulifikiri kile kipindi cha huba nilichokusamehe uliniona labda mimi baba huruma sana eh? Sasa nisikilize kwa makini. Sitokuja kukusamehe kamwe kwenye maisha yangu. Na tunasemaga uwalonse alonse kale, uwatashe atashe kale, nikimaanisha kwamba aliyepata kapata na aliyekosa kakosa. Hivyo basi, naomba urudi huko huko ulikotoka, maana yule ndo mwanaume wa maisha yako. Nyi wawili mnaendana kwa kila kitu.
Mawese, wanasema samehe 7 mara 70, na mtoto akiumia mkono usiukate.
Hata kama nikikusamehe mara afu ela olela, bado wewe ni sikio la kufa alisikii dawa.
Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho, inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu,
Mawese, Mawese.
unagusa mboni zangu. Ah, oh, oh, ah, eh, ooh, eh.
Ah, na kuona mwanamke mfupi.
Wewe mwanaume mrefu umepata nini?
Ah, unajua Lulu, handsome boy kama sisi wenye mvuto na mionekano katika hii dunia ni wachache sana. Ukimzungumzia Shahrukh Khan, basi hapo unamzungumzia Kipala Blandi au Kipala Wanaman au unajua jinsi ulivyo, appearance yako, muonekano wako, body language yako, inabidi uwe na wanaume kama sisi, sio ule mwanaume wako mwembamba kama stiki ya pulu, mfupi kama chupa ya poda.
Sawa, mwanaume wangu mfupi sijakataa, lakini anajua kutafuta na kuleta nyumbani tule. Sio kama wewe. Wewe kwangu nakuona kama kuku wa broiler tu.
Huna lolote unalolifahamu zaidi ya umbea tu na kudekadeka.
Nacheka kwa dharau. Mimi sasa hivi nafanya kazi kwenye ofisi ya mkaa Lulu. Sasa mpa hapa zipo. Na pesa sasa hivi mimi. Kwa siku pale kazini kwangu mimi tu kutoka na shilingi 4,000 3,000 kitu cha kawaida. Apige hesabu 3,000 kwa wiki una shilingi ngapi? Sasa hiyo 3,000 bukujelo nimewachia labda nyumbani, labda wale wale tu. Nabakiwa na bukujelo haina kazi.
Unanifurahisha. Yaani unakaa kabisa unajisifia mbele ya mwanamke. Kwa siku unaingiza 3,000. Hasa 3,000 nayo hela kujisifia.
Hapo sijabania. Sasa hapo mfukoni hapo kwenye kutapo ile kubania bania nimetia 2,000 mfukoni. Hiyo haina kazi hiyo. Hiyo nimebania tu, bosi mwenyewe hajui. Sio, umenielewa? Kwa hiyo Lulu, give me your chance. Open your love. Inabidi mimi nikuoe Lulu. Nikutoe hapa nikupeleke Singapore kwa kina Karishma Kapoor. Tukale bata batani na Amitabh Bachchan.
Usijisumbue kumaliza maneno. Mimi sio wa hadhi yako. Yaani kwa kifupi mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe usiyejielewa. Muone pala lake.
Lulu, mwanaume gani yule? Ana rasta. Yule mwanaume isuka. Mwanaume mimi nina kipara bungeni naweza nikatulia, nikasimama nasema Mheshimiwa Spika, nikagonga chini geng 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 geng. Barabara yangu nataka itengenezwe. Mimi bungeni wapi kwa mkuta mbunge ana rasta? Mimi nakupenda Lulu, sitaki nikuchezee. Angalia macho yangu na moyo wangu, ndani yake kuna ukweli. I love so much. I love you. Na nikwambie mimi Lulu, kunikubalia mahusiano yetu atakuwa marefu kama Isdingo.
Wewe mwenyewe unahitaji kutolea kimaisha. Mtu mimi kimaisha unanipeleka wapi? Unaniweza mimi kuhudumia? Kama kujihudumia mwenyewe unashindwa. Mpaka mama yako akufikirie.
Mimi nilikuwa nakutania tu Lulu. Mimi sasa hivi ni mume wa mtu, nimeoa. Na hivi unavyoniona, jana tu nimetoka honeymoon Dubai na nimerudi na iPhone 17. Hizi mbili, 17 mara mbili ngapi? Moja ya mke wangu, moja ya kwangu. Nashukuru Mungu pia na mke mzuri sana sana. Mke wangu ukimuona kwa mbali unaweza ukasema Kajol, japokuwa ana weusi fulani tu wa chocolate au weupe wa Balkon.
Unanichekesha. Mwanaume una haya wala hujui vibaya. Eti nilikuwa nakutania. Ulikuwa unanitania nimekukataa. Lo, pole sana.
Una nini tanti wewe? Mwanamke ziwa limekulala kama sikio la tembo. Unatembea unayumba yumba wewe kobelo. Mshenzi wewe, shuaini wewe. Mimi sio vitu vyako. Mimi vitu vyangu kina Wema, kina Woya, kina Wolper. Hivyo ndo vitu vyangu. Wewe nakupeleka wapi? Vipi bwana? Lulu Lulu, mimi majizo. Mwanamke unavaa mzula afu unazulula. Shens type. We zombie au
Muuza maji.
Manjwani.
Zoya. Vipi? Unahitaji maji?
Hebu acha utani wako bwana. Vipi, upo sawa?
Ya, nipo sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sijakuona toka siku ile. Nilitaka kujua kama kweli hauna kinyongo na mimi.
Sasa hivi nipo busy nawaza maisha yangu. Huo muda wa kuwa na kinyongo na utolea wapi? Sasa hivi kila mtu na maisha yake.
Najua hilo. Ila nilitamani angalau tuwe hata marafiki. Hata kama siwezi kupata nafasi tena kwako. Lakini ningetamani hata tuwe marafiki kama hutajali.
Cha msingi sina kinyongo na wewe. Na hayo masuala ya urafiki ni kwa ajili ya jinsia moja. Yaani mtu ana shoga yake. Mimi na wewe tutazungumza nini?
Lakini naweza kukusaidia hata kusukuma mkokoteni.
Wala haina haja. Usije kasukuma hapa ukavunja uti wa mgongo afu kanipa mimi kesi.
Mazoea yana tabu, tabia zikilingana. Mazoea yana tabu, tabia zikilingana. Tena ni kubwa adhabu, watu nyinyi kuachana. Tena ni kubwa adhabu, watu nyinyi kuachana. Amu hiyo ni sababu maovu kutendeana.